Ule mstari wa 47, nataka tuanzie ule mstari wa kwanza. Ni nini tunachopata ama nini tunapokea ama ni nguvu zipi tunazopata kutokana na kumtukuza Bwana? Ule mstari wa kwanza unasema, huyu ni Daudi anawahimiza kuhusu kumuinua Bwana, kulitukuza jina lake akiwa kwenye kiti chake cha enzi. Ni kwa sababu Daudi alijua ni nini thamani ya kumtukuza Bwana. Alijua ni manufaa yepi ambayo anapata, ni yepi manufaa yepi ambayo mtu anapata wakati ambapo anamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiambia mtu kumtukuza Bwana, atakwambia kwamba kumtukuza Bwana ni niende kanisani. Wakati ambapo unasema nicheze, nicheze kabisa, nicheze yangu yote mpaka ndani chini, hapo ndipo nitakuwa namtukuza Bwana. Mwingine atakwambia kumtukuza Bwana niende kanisani nisikize neno. Mwingine atakwambia kumtukuza Bwana niende kanisani nitoe sadaka. Mwingine atakwambia kumtukuza Bwana ni ile wakati ambapo watu watakuwa wanaimba na mimi nitaimba kwa sauti yangu mpaka kwa mfunike wote. Yes, sikatai. Hiyo ni njia ya kumtukuza Bwana, kwa sababu kila mtu anaelewa kumtukuza Bwana kwa njia tofauti. Na wakati ambapo tunafanya vile, Bwana naye akiwa juu mbinguni anatukuka. Haleluya. So Daudi anatuambia, enyi watu wote, pigeni makofi, pigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Enyi watu wote, pigeni makofi, pigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Tunahimizwa kwamba tumpigie Bwana makofi, tumpigie kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sisi kama Wakristo, wakati ambapo kuna kitu ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu, ama wakati ambapo tunataka tumshukuru Bwana ama tunataka tumtukuze Bwana, wakati tumeona kwamba kuna kitu ambacho amefanya katika maisha yetu, lakini kabla hajafanya hatuna ile hali ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi akawa anasema, ama Daudi anatuhimiza kwamba tumpigie Bwana makofi. Wengi tunangoja mpaka waambiwe piga makofi ndio upige makofi. Tunangoja mpaka tuambiwe pigia Bwana makofi, changanya na shangwe na vigelegele, ndipo tufanye vile. Mwingine unapata yes, ameambiwa piga makofi, lakini anaona haya makucha yangu nimebandika tu juzi, nitakapopiga makofi makucha yangu yatafanya nini? Yatatokana. Mwingine atakwambia Cutex, hii Cutex nilinunua pesa nyingi sana, nimepaka tu juzi juzi, sitaki kupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapata ni sababu, tunapata ni sababu. So hakuna time ya kufanya kazi ya Bwana, hakuna time ya kumtukuza Bwana. Wakati tuko katika nyumba yake, tunataka lazima tusukumwe ndipo tufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie shangwe kwa shangwe kubwa, kelele kwa sauti ya shangwe, sauti ya shangwe. Wengine hatutaki kutoa sauti zetu wakati tunamshangilia Bwana. Hatutaki kutoa sauti zetu wakati tunampa sifa yule aliyetuumba. Hatutaki kutoa sauti zetu kabisa. Lakini maandiko yanatuambia kwamba kwa sauti kuu, kwa sauti kubwa ya shangwe tumshukuru Bwana, tumtukuze Bwana. Kwa sababu Daudi alijua siri, nitakapompigia Bwana sauti yangu ataipokea, atakaposikia shangwe atapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Waisraeli wakaambiwa, mtazunguka ule mji wa Yeriko, mtazunguka kwa siku 7. Then wakaambiwa siku ya 7 mtazunguka mara 7. Then baada ya kuzunguka mara 7 mtapaza sauti zenu, mpige shangwe na vigelegele, na mtaona yale makuu ambayo Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha unapoinua sauti yako kumpa Bwana sifa, shangwe.
Kama Wakristo tunasema, "Ah, siwezi kuumiza, nitapiga makofi yangu, siwezi kuumiza."